Bila shaka hujambo mwana SNS popote pale ulipo. Karibu tena kwenye recap leo hii. Inaitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco pamoja na Chris Favors. Guys, habari njema kwa mashabiki wa WCB. Video ya Cheche yake Zuchu na Diamond Platnumz imerejea baada ya kuwa imeondolewa siku ya tatu leo.
Yeah. Yes, muda mrefu sana, sio mchezo.
Yeah. So imerejea na kwenda kuzungumza na Kim ambaye huyu ni
Mkuu wa kitengo.
mkuu wa kitengo cha digital pale Wasafi, anashughulikia account zote hizi na yeye ndo amepambana vilivyo kuhakikisha kwamba hii video inarejea.
Yeah.
So tunazungumza naye kuweza kujua hayo. Yo Kim.
Niaje bro?
Poa poa bro, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Aisi kama kawa bwana. Poleni sana kwa siku tatu zenye maumivu na stress bila shaka.
Shukran sana kaka, shukran.
Naona video imerejea. Hebu tuambie imewezaje kuirejesha?
Kama nilivyoongea mwanzo ilikuwa ni fake copyright strike. Kwa hiyo sasa sisi tulichokifanya tulibidi tutumie njia za kisheria.
Oh.
Tuliwatumia YouTube copyright certificate ambayo tunayo ya wimbo wa Zuchu ambayo imekuwa registered ya kisheria. Tukawatumia na demand notice kutoka kwa mwanasheria wetu na tuka-initiate counter notification, ambapo counter notification ni pale unapokuwa unaamini kwamba una haki kisheria, kwa lazima uweke copyright certificate, demand notice kutoka kwa mwanasheria. Kuissue sasa ile jambo liende kisheria kutokana na sheria zilizo na mahakama. Kwa tulipotuma, uzuri wake tuna mawasiliano mazuri na watu wa YouTube, kwa sababu hilo jambo huwaga inachukuaga karibia wiki moja mpaka wiki mbili.
Okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi ile jambo kupokelewa. Kwa hiyo inapopokelewa na YouTube automatically wanakuwa wanamtumia yule mdai, umeona kwamba pokea notice za kisheria kutoka watu ambao unawadai wewe. Kwa hiyo yule anatakiwa arudishe evidence YouTube kwamba yeye haki zake ni madai yake ni sahihi. Kwa asiporudisha ndani ya siku 14, maana yake video itarudishwa na madai yake yataonekana ni batili.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi tulipotuma leo alfajiri, mida alfajiri, nikapokea message kutoka namba ya Kenya, na ambayo mtu akawa ametuma message akiandika kwamba hivi nipe kazi, yani kwamba nimpe ajira akitaka ile video ya Zuchu ifanyaje, irudishwe.
Hey.
Alafu akaweka emoji za kucheka na kuandika kwamba kwa hiyo hiki kitu ndio ulichowatumia YouTube, alafu akakopi ile barua nzima ambayo ilikuwa nimwatumia YouTube.
I see.
Kwa automatically nikajua kwamba huyu ndo anahusika, kwa sababu ile mtu yote hawezi kuwa nayo pasipo YouTube. Yeah. So baada ya hivyo ikabidi tuwasiliane na watu wetu ambao tunafanya nao kazi wapo Kenya. Kwa kuwasiliana nao kwamba tukajaribu kumfuatilia, tukapata akaunti yake ya Facebook, tukapata akaunti yake ya Twitter na namba ya simu wakatrace, tukapata jina lake rasmi ambayo anaitwa ni James Mobe Isoya.
Okay.
Umeona? Kwa timu yetu ya Kenya ikawasiliana na mamlaka ya polisi, idara ya upelelezi, wakawasiliana nao wakawapa taarifa, pia wakawasiliana na mtandao wa simu husika ambao namba hii inatoka ili kumtrace. Wakagundua kwamba ni kweli yupo Kenya na anatokea maeneo ya Kisii kama sikosei.
Kisii.
Kisii, yes, anatokea Kisii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakaanza upelelezi wao wa kumtafuta huyo mtu ili apatikane, aijulikane kwamba kwa nini ameondoa video, yani ameondoa video kwa sababu zipi, kwa sababu kisheria hana haki ya hiyo video. Lakini katika profile yake tulipomtafuta Facebook, anaonekana pia ana manage page moja ya ambayo ni ya kwaya ya Kenya.
Okay.
Yes, kwa ndo hivyo la. So baada kama masaa mawili tu nikapokea email kutoka YouTube kwamba madai ya hii video tumegundua si sahihi, ni batili, kwa video yako tumeirejesha YouTube. Kwa ndio hivyo video ilivyorudi, lakini bado tunaendelea kumfuatilia huyu jamaa ambapo jina lake analotumia katika social media sana sana ni Tom Moses, umeona, lakini jina lake halisi ndio hilo James Mobe Isoe.
Okay.
Kwa tunaendelea kumfuatilia sababu tushawasiliana na idara ya upelelezi ya Kenya Kwa wanaendelea kumfuatilia ili tumpate huyo mtu, tujue ni kwa madhumuni gani aliyoyafanya, kwa sababu kutuangalia video yetu siku tatu ameturudisha sana nyuma, kwa sababu unajua kuna mapato unakosa.
Yeah.
Yes, trend kwa vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimeenda sasa hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea kumfuatilia kwa sababu uzuri wake tushapata contact zake, jina lake, anapokaa. Kwa hiyo nadhani bila shaka tutampata leo hii hii na kufanikiwa kumhoji kujua sababu ya yeye kufanya kitu kama hichi.
I see. Na siku tatu video haikuwa hewani, na juzi jana nimeweka story nikasema kwa video ilivyokuwa inakwenda ilikuwa na uwezo wa kuwa mpaka sasa hivi pengine hata zaidi ya views milioni 1, na ukiconvert katika pesa, na Zuchu na Diamond wana mashabiki wengi sana nje ambako RPM ni kubwa, kwa hiyo pesa nyingi sana ambayo umemiss. Unaweza kuwa na makadirio haraka haraka kama umemiss how much in figures?
Makadirio inaweza ikawa zaidi ya euro 1000.
I see.
Kwa sababu video ilikuwa inaenda kasi sana. Unajua wakati imekuwa blocked ilikuwa na 2.5 million.
Yes, yeah.
Kwa sasa you can imagine sasa hivi na wiki. Kwa ilikuwa 2.5 within 3 to 4 days.
Yeah.
Na ilikuwa na trend. So maana yake promotion ambayo tuliandaa, kama unavyoona Cheche ilikuwa ina trend pia, si YouTube peke yake, Apple Music, na this week Zuchu akawa ameingia katika playlist ya Africa Now ndani ya Apple Music. Kwa obviously tulikuwa tunategemea ingefika mbali zaidi, lakini pia tu sio hiyo, pia imetuharibia na sisi wenyewe ratiba zingine ambazo tulikuwa tumepanga za wiki kwa ajili ya Zuchu imebidi tuzisimamishe kutokana na wimbo kuondolewa YouTube ili tuhakikishe wimbo unarudi afu ratiba zingine ziendelee.
Yeah. Okay. Siku ile mara ya kwanza tumeongea nilikuuliza kisaikolojia Zuchu alikuwaje. Nadhani wakati siku zinazidi kwenda video haijarudi afu kuonekana kwamba ni issue fulani nzito pia. Yeye alikuwa katika hali gani?
Yeah, ilianza kumuaffect.
Ah.
Unajua mara ya kwanza mtu anaambia itarudi, anaona okay sawa, siku inaisha, siku inayofuata inaisha. Kwa ilianza kumuaffect na kuanza kuuliza kwamba nini shida, mbona hairudi, hairudi. Siku ya pili leo hadi leo pia asubuhi aliniuliza vipi hairudi, nikamwambia kuna post fulani tu nilipost Instagram baada ya kugundua kwamba video itarudi tu obviously.
Yeah. Ah.
Kwa nikampanga tu nikamwambia tu leo video itarudi, na baada tu ya kuzungumza naye like 30 minutes next video ikarudi. So amefurahi sana video imerudi.
Okay.
Yeah, na hivyo na mashabiki pia kwa ujumla wamefurahi sana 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 kuona wimbo ambao wanaupenda sana kurudi hewani YouTube sasa.
Yeah. Kuna watu walipandisha video kwenye akaunti zao au vipi? Watashughulikiwa bila shaka.
Yeah, na nyingi tumezishusha, nyingi sana tumezishusha.
Ah.
Yes, na zingine ambazo zitakuwa zimepandishwa jana usiku na leo, na zingine nadhani zitashuka immediately.
Yeah. Mnazishusha kwa strike bila shaka hizi au?
Yeah, kwa strike bila shaka.
Mmejifunza nini Kim kwenye hiki kipindi chote? Kwa sababu inaonekana mtu tu na chuki zake anaweza akakufanyia hujuma.
Yeah, ni kweli. Kama nilivyosema mwanzo, vitu kama hivi haviepukiki, unajua eh?
Yeah.
Lakini mi nadhani subira ndo kila kitu. Nadhani maamuzi yetu sisi ambao tulioyafanya nadhani ametusaidia kufanikiwa kulisolve hili swala, kwa sababu kama tungepanic at the first day nadhani tusingefika hapa.
Yeah.
So tulikuwa na subira na tuliamini kabisa kwamba sisi na tuna haki, hajaibiwa mtu yoyote kazi yoyote na wala hatujakopi kokote pale. So we are definitely sure kwamba video itarudi, lakini hivyo tulichokuwa tunajitahidi kupambana ni irudi kwa wakati, ndio hicho.
Okay.
So subira ndo kila kitu, kwa sababu na tusingefuata kwa mfano tusingetumia usahihi wa kisheria, maanake hata YouTube asingetusikiliza, kwa sababu baada ya kupokea valid documents wao wenyewe wakaona kabisa kweli hawa jamaa documents zao ziko valid, ndio maana na wao wakaendelea kutusaidia sisi kuhakikisha jambo letu linakuwa soft mapema.
Oh. Yeah. Okay.
Yes.
Basi si Kim, poleni na hongera sana kwa kupambana, na bila shaka sasa hivi kazi zinaendelea tena.
Yeah, kazi zinaendelea, nashukuru sana kaka. Na kubwa zaidi mashabiki zetu waendelee kutusupport, waendelee kuitazama Cheche kwa wingi, kwa sababu sasa hivi imerudi.
Yeah.
Yeah, na vitu vingine vizuri vitakuja.
Sawa sawa. Sawa Kim, kazi njema kaka.
Yeah, nashukuru sana na nyinyi pia, nashukuru sana.
Okay, asante. Haya. Well, mmemsikia kumbe shughuli haikuwa rahisi eh?
I say.
Bwana James huyo sio mtu mzuri.
Eh?
Anaitwa James.
Anaitwa Tom, si unajua watu hackers hao
Yeah.
Yeah, sometimes wanatumia majina ya uongo.
majina mengi ambayo ni fake, lakini kumbe umeona shughuli ilivyokuwa, inabidi waweke vielelezo kabisa na kuhusisha wanasheria.
Yeah.
Kabisa. Unajua katika kitu ambacho nadhani tunakoelekea hata YouTube wenyewe kuna haja ya kufanya mabadiliko ni hili swala la mtu yoyote yule anaweza akakufanyia lolote kwenye content yako ama video yako, kwa maana ya kwamba akaidai kwamba ni ya kwake na wao wakamsikiliza, kwa maana ya kuteka action bila kuwa pengine na kujiridhisha kwanza mapema kabla ya kuchukua hatua, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka mwaka jana, by the way, mwaka huu ilikuwa ile seminar ya Karondosi tulienda.
Yeah.
Tulikuwa na masuala ya kidigitali na tuliambiwa of course tupendekeze baadhi ya vitu ambavyo tunahisi vinahitajika kufanyiwa mabadiliko especially kwenye YouTube.
Yeah.
Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza, tukasema kwamba tunafikiri kwamba pengine kuna namna ya YouTube wenyewe kubadilisha system yao, ufanyaji wao kazi, kuweka kidogo uzito wa wao kuruhusu upenyo wa mtu kuweza kufanya chochote kwenye video za watu, especially huko YouTube.
Yeah.
So unaona hapo hasara ambayo wameipata wao kama Wasafi, Zuchu mwenyewe binafsi, kwa sababu ndo kwanza ngoma yake ilikuwa inafanya vizuri, maskini ya Mungu, ina trend nambari 1, na huyu jamaa kwa message ambayo amerudisha kwa Kim, mtumia message WhatsApp na anasema na emoji za kucheka, inaonyesha kabisa tu ni roho mbaya, aliamua tu kufanya hivyo kwa kuleta uhuni na haikuwa ni kitu ambayo iko very serious.
Yeah. Kwake naona kama ilikuwa game,
Yeah.
Yeah.
anafurahi mchezo.
Yeah.
Anasema kwamba apewe kazi ili airuhusu video.
Yeah. Imagine.
So kwa nataka kutengeneza hela kupitia hiyo
Umeona kwamba nipeni kazi niweze kuiachia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alizamiria kukaa hivyo siku 4, sio siku ndogo.
siku tatu.
Siku
Siku tatu, yeah.
Yeah.
tatu ni siku nyingi sana, umeona?
Nyingi sana, yeah.
Na aliamua.
Maana sasa hivi video ilikuwa inaenda kwenye milioni 5, sasa ilishushwa ikiwa na milioni 2.5.
Yeah.
Kwa speed ambayo ilikuwa inaenda pengine ilikuwa inakaribia milioni 5 sasa hivi.
Hapa naangalia euro kwa shilingi ya Tanzania, naona hapa ni 2700.
Okay.
So 2700 zidisha mara 1000 ambayo ni 2,700,000.
Mara 1000. Yeah.
Yeah, 2,700,000. Sasa hiyo ni makadirio, na inaweza kuwa more
Yeah.
Yeah.
ya pesa ambayo imepotea kwa YouTube peke yake kwa watu kutoiona, kutoi access kwa siku tatu.
Kwa siku tatu hizi. Yeah.
So ni hasara kubwa.
Ni hasara.
Sana, sana.
Yeah, lakini pia hiyo ni hasara ndogo tu ya kifedha, lakini wanaita emotional distress ambayo imemkuta Zuchu zaidi katika hiki kipindi chote.
Yeah.
Nadhani hiyo ni damage kubwa zaidi.
Sana.
Hasa ni kweli.
Yeah.
Nakumbuka kama anavyosema Kim, ilikuwa wanampa matumaini kwamba kesho itarudi.
Yeah.
Alafu kesho ikifika hamna kitu.
Kama mgonjwa anaumwa unamwambia utapona, wewe mwenyewe unajua shughuli ngumu, lakini
Yeah, utapona, alafu kesho hamna kitu. Kwa hiyo inakuwa
Yeah.
wao walikuwa washajua kwa sababu wana uhakika hii issue itaisha.
inaumiza. Yeah.
Na nafikiri pengine kwa sababu kama wanasema wanamfuatilia huyu jamaa, I think kuna haja ya kutoa somo kwake.
Yeah.
Kama akikamatwa
Vizuri kabisa,
Yeah.
waweze kumnyosha kidogo apate adabu, kwa sababu huwezekani tu mtu kaamka na mizuka yako asubuhi na roho zako unakuja kuwafanyia watu ubaya ambao pengine huwadai chochote, hawajakufanyia ubaya wowote, bila kujua impact ya kile ambacho anakifanya. So kama washamfahamu na WCB wana mkono mrefu, naamini hata Kenya vile vile.
Yeah, I mean, imagine Kenya wanapendwa sana na views nyingi za WCB zinatoka Kenya na wameshamjua ni nani.
Yeah. Kenya, yeah.
Kwa hiyo wao ni rahisi sana kumkamata wakitumia mamlaka za nchini Kenya, na mimi ninavyojua WCB wako radhi watumie gharama kubwa sana ili kumnyoosha, ili iwe
Yeah. Kubwa.
Yeah.
fundisho kwa watu wengine, kwa
Kabisa.
Yeah.
sababu yeye amefanya kama mchezo, lakini impact ambayo ameisababisha kwa label ya WCB ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, yeah.
Sana, sana.
Yeah.
Na wamesema leo wanaweza kumpata.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kufikia paka baadaye baadaye hapo itakuwa tayari kwa mikononi.
Yeah, unajua watu wengine wanaweza kaona okay, maybe hiki kitu labda sawa ni kikubwa, lakini kwa namna moja ama nyingine jamaa kama kaichafua lebo hivi, kwa sababu imagine mtu mpaka ngoma yako inashushwa kwa msanii mkubwa kama Diamond ambaye ameshirikishwa, na hata asingeshirikishwa msanii wake kukutwa na kashfa kama hiyo, manake hapo tafsiri yake ni nini?
Yeah.
Kwamba Zuchu ni mwizi, sio?
Amekopi nyimbo ya mtu.
Yeah, maana baadhi ya watu walikuwa wanaamini hivyo.
Ameiba vitu.
Yeah.
Yeah.
Ehe, na ndio maana hata YouTube acheni wizi, yes.
Acheni wizi nyie.
Kwa hiyo ile kuichafua brand yake, unaona ni vitu vingi ambavyo wamepata kama hasara, sio tu fedha, brand yao vile vile imeweza kuchafuliwa na mjinga mmoja tu ambaye amekaa nyumbani
Yeah, hiyo yeah.
Yeah.
na kuamua kufanya ujinga ambao huo uliotokea. So I think kwamba Kenya na wao walitoa ushirikiano, kwa sababu kama washasema wameweza kumjua, na WCB kwa sababu sio wageni sana Ni wenyeji, Kenya ni nyumbani vile vile. Naamini hata Wakenya nao watatoa ushirikiano mzuri kuhakikisha kwamba wanamnasa huyu jamaa.
Kwa sababu anaweza kumfanyia mtu yoyote.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yeye ana advantage ya kujua namna ya kukomoa wenzie. Kwa hiyo ni vyema akashughulikiwa.
Yeah, vizuri.
Yeah, sasa imagine ingekuwa watu ambao pengine hana ueledi ama taaluma ya jinsi gani ya kufanya ama process za kufuata kuirudisha hii video,
Yeah.
Yeah.
angeshapiga hela tayari jamaa. Kwa sababu tayari kama wale wametuma malalamiko YouTube wakamtumia jamaa athibitishe kama ni kweli ama si kweli, ili waweze sisi ndio kama alivyokuwa anaeleza hapo.
Yeah, kweli. Yeah.
Yeye akawatumia akawacheki jamaa kwamba nipeni kazi.
Yaani kama alikuwa anataka ransom, apewe.
Ehe.
Kama umemteka mtu unataka pesa ili
Yes.
Yeah.
arudishie.
Arudishie.
Ndio alichokuwa anataka.
Yeah, kwa hiyo ingekuwa ni mtu mwingine ambaye pengine hana uelewa, maskini ya Mungu, anaingia gharama za kutoa fedha.
Bana, tupe akaunti yako.
Yeah.
Yeah.
Sasa imagine. Kwa hiyo nafikiri kuna haja na nitafurahi vile vile nikisikia kwamba jamaa
Kashughulikiwa.
Kwa sababu pia ukiangalia tuliongea kuhusu video ya Cheche
kashughulikiwa.
Yeah.
ilivyokuwa na ubora, na tukasema kuna gharama nyingi zimetumika pale kwenye kuitengeneza. Kwa hiyo ukiacha gharama, kuna muda ambao pia umetumika, watu wamepambana sana.
Yeah.
Chris kuna siku alikuwa anaongea na Kenny akamueleza changamoto ambazo alikuwa anazipata kwenye kuandaa hizi video.
Yeah.
Sio kazi rahisi kuandaa video mwanzo mpaka mwisho mpaka inakamilika, kuna muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mtu anakuja kama hivyo anaitoa, inakuwa inaumiza sana. Nafikiria sijui adhabu gani ambayo atapewa itakuwa sawa sawa na yale maumivu ambayo amewapa.
Inategemea, maana mwingine anaweza kutaka utulipe bwana, tukakutajia sisi tumepata hasara ya milioni 100 katika hiki kipindi, utafanyaje?
Kesi hiyo mahakamani.
Unalipa hela kwa sababu wao hawataangalia impact, I mean hasara tu ambayo si kusema views, impact vile vile in general, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu pengine walikuwa na plan ya kutoa video litawachoma, hawawezi kutoa sasa hivi kwa sababu Cheche ilikuwa imestuck, so inabidi pewe nafasi ya kuendelea kufanya vizuri and then litawachoma ije.
Yeah, ndio kuna Cheche nyingi.
So huu muda ambao umepotea hapa kwa ajili yako wewe unaufidia vipi? Kwa hiyo mtu anaweza kukuamulia lolote lile, either umlipe mapesa mengi, ndo mwisho wa siku mmalizane.
Sasa semekana jamaa na kuna page ya kwaya ya Facebook.
Yaani yeye ni mtu wa haya mambo pia.
Yeah, so mgeni kwenye mambo haya.
Yeah. Ni mtu anaweza kuchezesha hizi vitu.
I see.
Yeah. Kwa hiyo ni vyema akashughulikiwa.
Sure.
So ndo hivyo, good news ni kwamba video ya Cheche yake Zuchu na Diamond Platnumz imerejea kwenye akaunti yake ya Zuchu, na zile video ambazo zimewekwa kwingine, umemsikia hapa Kim anasema zote wanazipiga strike, na strike ni kitu kibaya kama channel yako unaifanyia mambo ya muhimu, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wale walikuwa wanatuambia mbona inaonekana huku Marekani, mbona inaonekana kwenye kwa Zuchu ilikuwa haipo, sababu pale ndio main channel ambayo pesa inabidi iingie pale.
Yeah.
Hawa watu wengine wanampunguzia stream ya fedha zake. Kwa hiyo ni illegal hiyo.
Yeah. Yeah.
So asante sana, tukutane tena baadaye hapa hapa kwenye recap nyingine.